Hello, hello, hello guys. Welcome to Edu Thuram YouTube channel. Na leo niko hapa nataka tuongelelee mambo yao. Kuna majamaa wanabakingi kwa barabara wameng'evya hapo, na si kupenda kwao. Okay, watu wengi, watu hukutana, wanaongea, wanafanya 1 2 3, pengine walipigiana simu, pengine ulitoka kwako ukaenda paka kwa rafiki yako, mkaenda mkakutana, na pengine ulikuwa unataka kusaidie. So watu hukutana kwa sababu ya mambo mengi, na kukutana si vibaya, but there is one issue inakuwaga painful sana na watu hawajui, na ni kama ni tabia tu ya Wakenya. Sasa sijajua huko kwingine, najua chenye nime experience mimi mwenyewe. Mlikuwa mnatembea na mtu juu saa zingine inabidi mnaenda mkiongea na mtu mkitatua shida yenu ama mkidiscuss vitu zenu, lakini all of a sudden katikati ya barabara mmoja wenu anakutana na rafiki yake. We hata ujue huyo rafiki, lakini amekuja, wameanza story, mmesalimiana, ameanza story. So wewe juu hata umjui, itabidi wewe mwenyewe ujiondoe. Unaenda kumungoja huko kwa barabara, wanapiga story, wanapiga story. Huyu mwenye mlikuwa na yeye alisahau kuna mtu mwingine walikuwa na yeye, ama sijui kama ni aonaji, kama ni ulikuwa wa maana, kama ile kitu yenye mlikuwa mnafanya ilikuwa ya maana, but hata kama si ya maana, si vizuri kuanza safari ingine na kuna ingine ulikuwa nayo. Unaanza kupiga story na mtu mwingine, unasahau kuna yule mlikuwa na yeye. So yule mwingine mwenye alienda, itabidi aende akakungoja huko, atumie masaa yake kukungoja, eti kwa sababu huyo mwingine ako hapo. Jameni, hii si ungwana. Najaribu kusema hivi, wewe hata kama ni rafiki ya mtu, ukikutana na watu wawili, especially huyu unamjua na huyu mwingine umjui, wacha story, wasalimie, mpitane, ama mwambie tu tutaonana ama mtaonana. Lakini si eti umsalimie muanze story na huyu mwingine atakuondokea aende akabaki huko peke yake, ajipate kwa barabara ameng'edhia huku akimngoja. Bana, si poa. Na wewe pia mwenye unasimamishwa, tuko na wewe, tumekutana na, tuko na wewe, mmekutana na beshte yako mwingine amekusimamisha, mimi nishaenda. Unasimamishwa dakika 1, 2, 3, 4, 5, 6, umesahau tulikuwa na jameni, ni nini unafanya? Saa zingine ni vizuri kuwa wangwana. So wewe ukiona tuko na wewe na shughuli yetu ijaisha, hata kama mtakutana na rafiki yako, mwambie mtaonana siku ingine, utapanga story na yeye siku ingine, lakini si ya kusimamishe alafu na mimi nibaki huko nimeng'edia nikiangalia magari na watu huko,